Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, mumeshinda namna gani? Mumekuwaje mali pote ambapo mnapokuwa kabisa? Nasema jambo kwa kila mmoja huko na huko katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo, wanaokuwa Kinshasa, wanaokuwa Mbuji-Mayi, wanaokuwa Mbandaka, wanaokuwa wapi Bukavu, Uvira, wanaokuwa hapa Goma, wanaokuwa Kisangani, Lomami, wanaokuwa Maniema, wanaokuwa Burega huko Burega huko Burega kwetu, wanaokuwa huko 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 huko, Yaani wote mali pote munapokuwa, nasema amjambo kwenu. Nasema hata manchi jirani Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, nyote amjambo kabisa eh? Mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimekuja kabisa ili kwamba nipate kuongea pamoja nanyi ya kwamba hasira kubwa wazalendo wanao juu ya nchi yao ambayo imevamiwa kabisa. Wazalendo wazashu wazamama wazangungu, Kabisa watoto wa mama wanaendelea kufunga sentire yao kabisa, mkandao wao wanaendelea kufunga kabisa vizuri vizuri, wakimpiga adui bila kumuhurumia, sema bila kumuhurumia. Nikwambie tu kama adui wamempiga bila kumhurumia, yaani hakuna huruma kabisa, pas le pitié, pas le pitié. Hapa Plaine de la Ruzizi nakwambia wamemdokua kabisa adui apate gisi ya kujitikisa kabisa. Walisema ya kwamba wamekamata Plaine de la Ruzizi, lakini wamekamatwa wengi sana. Cha mshangazo, kuna wandugu yetu Wakongomani ambao wako pamoja na hao magaidi wa Kongo, na hapa kabisa inaleta huzuni sana kuona uko baba, uko mama, uko dada, uko kaka, ambaye tuna mheshimu sana na tunaheshimu udongo wetu, lakini na wewe uko unapigana kungambo ya adui. Hii inaleta huzuni, huzuni, huzuni sana tena sana kabisa katika ulimwengu huu wa leo kabisa. Nikikwambia tu ya kwamba wazalendo wanaendelea kabisa kufanya mapambano eh? Kuna mtu mmoja iko Kamituga aliniambia sasa ataniletea nani, ataniletea kindakinda. Wandugu wetu wa Kamituga, acha niwasalimie wane eh? Kwa mtu mmoja aliniambia seme Kolomboka, nitakuletea kindakinda cha kwenu. Nikasema ndiyo ndugu. Hapa ni sawa kabisa. Hapa nimesalimia wandugu wote huko ng'ambo za Chiriri. Na hapa Chiriri kabisa nimesalimia wa kamerameni wangu wote huko kabisa ambao wanaikala kuniangalilia mambo jinsi inavyokuwa huko kabisa Bukavu. Nikisalimia watu wote ambao ni madrone zangu huko kabisa ng'ambo za kuesanse kumajor vangu huko kabisa, nikisalimia drone zangu zote wale niko nasema wanajijua wanajijua. Kama tuna huko ndani uniambie na mimi niko drone yako papa. Wala kama na huko ndani useme na mimi niko kamera yako papa. Donc ama makamera zangu zilikuwa pale kunani pale ku RTNC jana ziliniambia papa, angalia direct, niko nafata bitu yote wazi kabisa, niko nabifata wazi vyote. Nikasema kabisa kabisa kabisa, mmefanya kazi, mmefanya kazi ndugu zangu ni eh? Acha niwaambie tu kwamba leo njo banazika ule mgaidi banamwita Makanika Rukundo Makanika, ule Mnyamulenge ambao alipata kabisa, alipata kisa, alipigwa na bom, alipigwa na bom kabisa kiasi kikubwa, balimupa Sasa leo njo wanamtia makao mazuri, makao ya Bwana ni makao ya watenda zambi. Hapa kabisa tunamwimbia Makanika tukimwambia makao mazuri, makao ya Bwana ni makao ya watenda zambi. Nakwambia kama chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Makanika alitoka mu armée congolaise akaenda kuungana na magaidi na kuanza pigana na watoto wa nchi, kuua watoto wa nchi. Wabembe wengi sana Makanika aliua, ni wengi sana Wabembe wa ndugu zangu, waloko zangu, na hapa sitaacha kusahau wale ambao Makanika akiwa pamoja na hii kundi ya Twirwaneho ambayo kabisa aliua. Oh. Ay, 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 ay. Ndugu zangu, mukae mupumzike kwa amani, roho zenu zipumzike kwa amani. Amani. Kabisa ilikuwa ni kitu moja ambayo kabisa imeshangaza kuona mtu anaweza kuwa soda wa nchi ambaye alikuwa akiheshimika, walimpa pete ya colonel. Baadaye anatoka anaenda kujisalimisha kwa magaidi, watu wa shamba ambao kabisa wao hawana hata kitu moja, akisema ya kwamba anaenda pigania nchi yao. Sasa walikuwa naenda kuua, wanaua wa population wa Kibembe, wanawachoma, wanachoma manyumba za watu, yani akakuwa kama vile nani, naweza kusema nani, me armée anamshinda. Na sasa drone yenye ilitoka katika nchi majirani huko, haikukuwa hata drone za Kongo maraba, ilikuwa nchi jirani hapa ilimupika. Banakwambia kama ukifanya dili na shetani na yeye mwenyewe tena nakuua. Yaani unaweza fanya dili na shetani na yeye mwenyewe tena anafanya nini? Anakubomola. Yaani shetani akwake na rafiki. Shetani hana rafiki. Shetani hana rafiki. Makanika, Rukundo Makanika, katika siku zake zote za kuua Wabembe, kuua Wakongomani, aliishi ndani ya pori akifanya ugaidi mbalimbali, lakini kwa sasa leo katika saa ya saa 8:30 jo watawazika. Siye mwenyewe alikufa pamoja na wengine makolonele wa sita ambao walikuwa ndani ya réunion, balikuwa wakikutanana kabisa kwa kupanga mambo ya vita, jinsi gani pigana na nani na wazalendo. Sasa kinachofuatiwa ni nini? Kinachofuatiwa ni kwamba wamempiga kabisa na amekufa tayari hapa kabisa. Basi Mungu ama shetani ampokee kwenye iko na makao mazuri kwake, na huko kuzimu kwenye anaenda, Mungu ataendelea na kumubariki kule kuzimu. Watu wengine wanasema kabisa, Kolomboka, wewe umetushangaza, umetuchekesha. Ndugu yangu, basi nitafanyaje? Kuna kilio kingine inabidi kucheka tu, na hapo unapocheka unakuwa umeongeza siku zako za kuishi. Sasa acha nikwambie kama wazalendo wamekasirika sana kuona wapolicien wa République Démocratique du Congo na banavala tenue nationale yetu, banaenda kujisalimisha Kwa shetani, banaenda kujisalimisha katika kundi ya wachawi na walozi. Hii kitu kabisa inashangaza kuona watu wenye akili timamu ambao kabisa ni wababa makamo wanaokomala. Heureusement bote bamingi niliona ni batu tu benye banakomala komala, ni bazeezee tu hivi, na hawa wanaenda kujisalimisha plus de 2000 policiers mu zone ya Sud Kivu. Muniambie bibitu. Hii kitu imetushangaza sana, ndio kwa maana unaona nimeisema hako kabisa kiasi kikubwa, sababu imeshangaza watu wengi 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 wengi. Na hapa mshangao tunayo ni kwamba kuona wababa wenye akili timamu ambao wanayo akili kabisa ambayo inayokuwa akili ya ndani kabisa, ha? Wanaenda kujisalimisha katika kikundi cha walozi, wachawi, wauaji, wa criminels. Nikwambia mimi je ne crains rien, rien de tout. En tout cas, mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Ndugu yangu, unaona kabisa hii ni akili sawa ama haiko akili sawa? Okay, tunaenda. Nikwambie tu kama Corneille Nangaa analapa haezi fika Bukavu kwa wakati huu. Willy Ngoma naye anasema hawezi kanyaga Bukavu, maana Bukavu hayakuwa bien sécurisée. Maana yake nini? Wanaona kama vitu vinakuwa nguvu. Amerika inalala kumukeke, inaambia M23 mutoke Bukavu, mutoke Goma, mutoke na mahali pote kuma aéroport yote, mwache aéroport wazi, kazi za batu zianze kutumika. Eh? Retrait immédiatement, sans délai, sans délai. My God, my God. Niliwaambia kuko malaika ambaye anakuya sasa kupigana ndani ya nchi yetu. Kuna wamalaika kutoka nje, wamalaika wa ndani walikimbia, walishindwa, lakini malaika kutoka sasa nchi za nje, ule malaika ndio anakia pigana na huyu malaika anapigana na nguvu tele, tena anapigana akiwa kabisa na usujaa ndani yake. Anapigana akiwa na usujaa ndani yake. Yaani acha nikwambie kama Biblia inasema vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Sasa Mungu, sasa muone gisi ile vita ni ya Bwana sasa. Mi nasikilia huruma aba ba traîtres benye tushanzaona jana, tulibaona, mulibaona nyi peke, bajeunes, batoto badogo, ba traîtres biko banazania seme M23 tabapatia kazi. Oh, tunakosa makazi. Oh, tulishaka kufa na njala, tulisomaka lakini tunakosa makazi. Nani mwatakupatia kazi? Lawrence Kanyuka ye mwenyewe kwanza byake balisha bifunga, naye hana kazi. Mabiens zake zote Amerika ilizidaka ikazitia mu lieu public ya banque publique ya nchi ya Amerika. Mwasikie. Kisha wewe uko nalomba kazi, mtu mwenye hana kazi. Umwe kwanza yeye kwanza ajipatie kwa kazi, njo na watakupatia kazi. Ndugu wapendwa, wazalendo wanaendelea kabisa kufanya mapambano yao katika Plaine de la Ruzizi, na Walungu wanaendelea kufanya kabisa mapambano yao. Na huku ngambo za Rutshuru leo mapambano imefunguka tena upya ngambo za huku Rutshuru, na hapa kabisa mambo inaendelea kuwa matata huku ngambo za Rutshuru huku kabisa. CMC inaendelea kabisa kupigana hapa Nyamitaba kabisa. Nyamitaba kunaendelea kuwa kabisa mapambano makubwa, na hata hapa ngambo ya parki ya Virunga, nako kunaendelea kusikilikana mapambano hapa ndani ya parki ya Virunga, ambao kabisa ni wazalendo ambao kabisa walikamata hawa wa M23 wengi, wakawafungia kumiti, fimbo, fimbo, Bali bafungia kumiti hapa mu parc ya Virunga, bali bakamata bamingi sana, bali bafungia kumiti, fimbo fimbo. Bwana, kuko watu wanapigwa fimbo kabisa. Acha nikwambie tu kama mambo iko matata sana, ndugu zangu, ndugu zanguni. Mambo iko matata, les choses est grave. Ndugu mpendwa, mbona inisikia kabisa, ni mimi wako Kolomboka. Unaweza ukaponde subscribe yako bwana, kama ni mara yako ya kwanza umetusikia, labda inawezekana kabisa ni wewe ni mara yako ya kwanza kuingia, jiandikishe mara moya kwa Holly Official. Na mimi hapa Kolomboka niko rafiki yako, ndugu yako kabisa. Hii ni chaîne yetu Wakongomani wote, batoto ya Beke, hii ni chaîne yenu. Batoto ya Goma, hii njo chaîne yenu ya ukweli. Hautapata ukweli fasi ingine isipokuwa hapa kwa mtoto wako mimi Kolomboka, ambaye kabisa ni mimi hapa kabisa, mfalme wa habari, l'homme qui ne perd jamais. Mwenye anasemea peuple congolais. Niko hapa, niko nasemea Kongo yangu, nasemea watoto wetu, nasemea wandugu zangu wa baba na wa mama, wazee. Kazi yangu ni kinywa, nisemee tu wadogo yangu, ninajenga nchi yetu kwa kinywa changu. Mie kabisa nikikwambia tu kama kinachokuwa na mwanzo sherti kiwe na mwisho. Nakwambia kama wa M23 watajitundika wenyewe, wenyewe watajitundika tu kabisa. Katika hasira hii ambayo tunayo, watajitundika. Na wewe ambao ni traître, ambaye unaendelea kabisa kusema tunapinga Tshisekedi, tunapinga hivi na hivi, tunapinga hivi na hivi, jua kama kamera iko inakuona, jua kama ile microphone uko unasemea kwa mbele inaweka sauti yako, na ujue kama tout va changer, dunia inashimama kwa ajili ya hawa magaidi. Na nikwambie tu kama baada ya hapa mtatafuta njia, mtaikosa. Wageni watarudi kwao, lakini nyinyi wenye muko natia matumbu mbele, oh, mi njo rasta, oh, mi njo rasta, mi nasema tunashinda kama masine. Nani mwalikwambia ushinde musine? Unakosa kazi. Supige kalanga bombo tie kubarabara kama unakosa kazi, wala piga magalette tia pale kubarabara kama unakosa kazi. Tshisekedi hatatoka Kinshasa akikupatia kazi we, hapana. Acha bangi yako, tia masambusa yako pale kubarabara, ku essence, ku Major Vangu banauzaka. Bale ba mama ya kwenda Uvira banauzaka. Piga mabeignets, wala piga makalanga bombo, wala mabombo amara, tia tu pale, mwenye atapita atalogota kamoya kamoya na utapata franga. Haiko kuiba tu njo inapandaka franga. Wala haiko tu kwenda na salir nchi yako njo unaweza pata mo franga. Unaweza pata franga munjia yoyote ile yenye inaitikiwa na inakubaliwa na ulimwengu wote. Ujisha upate franga. Hapana kwenda huko na salir président wa République. Fatshi Béton, Mungu ambariki kwenye iko. Alishatengeneza masomo mafasi mingi, alitia gratuité fasi ya mingi. Hivi niko nakwambia, alishatengeneza centre ya accueil militaire. Ile njo sasa nikwambie ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Alishatengeneza centre d'accueil militaire. Donc ni kusema intégrité, munapoingia katika hali ya kisoda, mutakuwa bien, mutavala bien, mutalala bien. Mi peke niliona byenye alifanya Fatshi Béton, en tout cas c'est bien, kila kitu yote kiko bien. Alitia boucherie, alimentation, bitu byote, salle ya sport kubasoda. Unaona kama ile ni bitu ya mzuri sana. Donc Fatshi Béton iko na mawazo ya mzuri, lakini nyie njo muko munamsumbua, nyie njo muko munatuma asiendelee. Alikuwa anaanza jenga barabara ya Bunagana Goma, M23 inaleta vita, barabara ile inakuwa inashimama, na Uganda njo ilipasha jenga ile barabara. Hivi Uganda inaanza jenga barabara ya Kasindi Beni. Unanisikia? Uko unaona?
Donc ile yote ilikuwa ni convention ya Fatshi Béton na Yoweri Museveni. Sasa inaonekana bananza ona développement ya Congo inabaluma mu maroho zabo. Fatshi Béton njo Congolais de père et de mère na iko na haja ya uzuri wa mkongomani. Uko unanisikia? Mimi simsemee Fatshi Béton haiko Murega, unanisikia? Lakini ni Mluba, hmm? Ni Mluba.